Your Excellency, this country can develop only when people share things equally, when there is equity. The problem that we are suffering from this country nowadays are people who have become clever over a sudden. Watu ambayo wameerevuka sasa. Sasa saa hii tunataka kuleta maendeleo area yetu, tunataka budget tusaidiwe ya kutengeneza barabara, kutengeneza maji, kutengeneza stima. Mimi nasikia huko bunge former chairman ya budget kabla Atandi hajakuwa chairman anaongea, anasema, "Oh, our debt ratio, debt to GDP is very high. We don't have money now." Wakati yeye alikuwa chairman ya budget, there was no stories like that. Alikuwa anaweka kila kitu pali moja. This country has been borrowing 50 years. For the last 50 years, this country has been borrowing to develop one region. Na sisi yote tunalipa hiyo deni. Watu wanalipa hapa ushuru, watu wa Migori pia. Hiyo ushuru ikorogotwa inalipa deni ambayo inasaidia area moja ama huko chini ama ni juu. Sijui hata ni juu ama chini. Saa hii ndio sasa sisi tumekuja tunasema barabara yetu ni mbaya, barabara yetu itengenezwe, na nimeona utazungumza wewe mwenyewe hapa. You have captured all the roads we proposed to you in the budget of 2025-2026. Sitaki kusema hiyo ni bajeti yako, lakini ile kitu imenishangaza, former chairman ya budget sasa anakuja anasema GDP ratio to sijui debt ratio. Mimi sitaki kusikia hiyo maneno. I don't want to know GDP, I don't want to know debt ratios. Mimi nataka barabara hapa Migori. Hiyo story peleka palingine. Your Excellency, hii nchi can only become one and cohesive when everyone gets their fair share. We don't want to take anybody's share the way Dr. Oburu said one time. We want to take our own share. Hata kama ni 0.1%, hiyo ndio share yetu. Na zamani unakumbuka mtu ya shares alikuwa ametenga sisi.